Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Stori ya vampire. Zamani baba yake Vlad the Impaler ama Dracula alikuwa anaitwa Vlad, ambapo baada ya kutoka kupigana Crusader akarudi Transylvania kutawala. Akaadapt neno the Dracula ambalo kwa English lina maana the dragon, hivyo akawaita na watoto wake Dracula ambalo linamaanisha son of the dragon. Baada ya kufa na mtoto wake mmoja kurisi ufalme, ingawa hakurisi kiimani, ilibidi jamaa amuue binamu yake aliyekuwa amewekwa kama mfalme. Huyu Vlad wa pili akaja kuitwa Dracula. Yeye alikuwa katili kweli, alikuwa akikamata adui, hakuwa na haja ya kuwaua, lakini alikuwa na wakata kifundo kwenye mguu. Ina maana wenzenu akija wanawakuta mpo chini mnaumia na wengine lazima mfe. Kutokana na adhabu za huyu Vlad wa pili wakampa nickname ya The Impaler, ambapo wengi wakamuita jina hilo. Baada ya miaka kupita, wazungu katika kukumbuka mateso ya huyu jamaa wakalinki neno Dracula na unyonyaji wa damu, ambapo kwa kipindi hicho bado kulikuwa na ujinga Ulaya, Dark Age. Historia ya maana Dracula ni kutoka neno Dracul likimaanisha dragon, ambalo nalo ukijauliza lilitoka wapi ni kutoka kwenye muungano fulani wa wafalme wa kipindi hicho ulioitwa Order of Dragon. Wale wafalme waliokuwa wanaenda kupigana Crusade War wote walikuwa chini ya Order of Dragon, nembo ya msalaba. Hiyo Order of Dragon ipo chini ya Papa. Kila alipokuwa akihitaji kupigana vita anaitumia kuwaita wafalme wote, maana hapo chini yake vita itaitwa Crusade. Ndipo chimbuko la vampire. Kwa maana hiyo, historia ama simulizi zote zinazohusu vampire kwamba walikuwepo duniani haina ukweli wowote. Hii ni HMG katika ukweli mtupu.